Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunaziweka. Lakini taarifa ambayo imetufikia mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mwalimu wa kikosi cha Young Africans, mwalimu Angel Miguel Gamondi, kuweza kufutwa kazi kwa maana ya kuweza kumaliza, kwa maana ya kuweza kushindwana na waajiri wake kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba alishindwa kusimamia dressing room, kwa maana alishindwa kusimamia wachezaji wake namna ya kuweza kuwaongoza, lakini pia alishindwa pia kuweza kuongoza Young Africans katika mwendelezo wa matokeo mazuri katika kuhakikisha kwamba Young Africans inatetea mataji ya ligi kuu soka Tanzania bara kama jinsi ambavyo imechukua mara tatu mfululizo, lakini amefungwa ama amepoteza mechi mbili mfululizo. Mechi ya kwanza ambayo amepoteza katika msimu huu ni mechi yao dhidi ya Azam FC ambayo alipoteza kwa goli 1-0, lakini mechi nyingine ambayo Young Africans aliweza kupoteza ni dhidi ya Tabora United ambayo alipoteza kwa kichapo cha magoli 3-1, lakini hii ikapelekea viongozi wa Young Africans kukaa naye chini, kukaa naye kikao, lakini mwisho siku ikashindwa kufikia mwafaka uliokuwa mzuri, na mpaka hivi sasa mwalimu Miguel Gamondi yuko out, kwa maana yuko nje na kikosi cha Young Africans. Lakini anatajwa Khalden Madu ambaye ndiye anatajwa kwa ukaribu kabisa, huyu raia wa Algeria, kuja kuchukua nafasi ya mwalimu Miguel Angel Gamondi, kwa maana kuelekea katika mitaa ya Twiga na Jangwani kwenda kuiongoza klabu ya Young Africans. Lakini huyu mwalimu ni kutoka katika klabu ya CS Constantine inayoshiriki ligi kuu pale nchini Algeria. Tuambie mwalimu Miguel Gamondi kuweza kuondoshwa kwa hiki ambacho amekifanya mpaka hivi sasa, lakini wakisahau yale yote ambayo mafanikio makubwa kabisa ambayo ameyafanya mwalimu Miguel Gamondi, ni sawa kumuondosha kwenye nyakati kama hizi? Weka comment yako hapo. See you next time.